Tumezamiria kufanya mambo makubwa sana kwenye msimu huu wa Ligi Kuu ya Tanzania 2020-21. Msimu uliopita ulikuwa msimu mbaya, ulikuwa msimu sio rafiki kwetu. Waswahili wanasema kwamba tumeponea ndani ya tundu la sindano, na niwashukuru sana Watanzania baada ya kuguswa na matokeo mabaya ya msimu uliopita. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akatufundisha jambo la msingi sana wa Tanzania. Tumepata mtu mwema, ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu kampa kipaji kikubwa nchini. Ametufundisha jambo kwamba kila jambo mtangulize Mungu, na ikafika wakati ili lazimu kuwaomba Watanzania, mashabiki wa klabu ya soka ya Mtibwa, kwamba jamani, hali nilionayo inahitajika msaada, na msaada wenyewe ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Na naamini niwashukuru sana wale ambao walitumia muda wao mwingi katika kipindi kigumu ambacho sisi tulikuwa nacho, walituunga mkono na hatimaye Mwenyezi Mungu akafanya jambo la ajabu kweli kweli, tukaweza kusalia. Na zawadi ambayo tunaipeleka kwa washabiki hao ambao waliguswa na matokeo mabaya msimu uliopita ni kuhakikisha Mtibwa tunakuja kivingine katika msimu 2020-21. Kwa hiyo niseme tu kwamba pamoja na maneno mazuri ya timu ya Ihefu, klabu changa kabisa, ni msimu wao wa kwanza kucheza ligi kuu ya Tanzania. Mtibwa tuna hasira kweli kweli, tunataka kupeleka furaha kwa Watanzania ambao waliguswa na matokeo mabaya msimu uliopita. Usajili wetu umekuwa usajili mkubwa mzuri wa kupendeza. Tumeimarisha sehemu ya ulinzi, tumeimarisha sehemu ya kiungo, tumeimarisha ushambuliaji. Tuliwabana Simba uwanja wa Jamhuri Morogoro juma lililopita. Simba ukiangalia imesheheni nyota wengi wa kimataifa, lakini walishindwa kufurukuta dhidi ya Mtibwa Sugar. Tulionyesha kiwango bora, na ndio Mtibwa ya sasa. Na tutacheza na Ihefu Ijumaa wiki hii. Ndugu zangu, tutapeleka kilio kikubwa sana kwa Ihefu. Tuna kila kitu cha kujivunia, tutabomoa ngome yao kwa kisha tunapata ushindi. Pamoja na maneno madogo madogo, mimi nasema maneno madogo madogo sababu hawajakomaa kwenye ligi ya Tanzania. Tumekuwa kwenye msimu mzuri toka mwaka 1995, tumekuwa kwenye ligi kuu ya Tanzania. Hatujawahi kuwa na homa za vipindi za kushuka na kupanda. Takriban miaka 26 tumekuwa kwenye ubora, na msimu huu ni zamu yetu. Tumekuja uwanja wa Sokoine, tutafanya makubwa sana. Tutapeleka kilio kwa Ihefu. Nimewasili na kama amewasili babu mwenye timu, na ninaamini kwamba hakuna litakaloshindikana, tutapata ushindi. Ukizungumzia Ruvu Shooting, ni wadogo wachanga. Namjua rafiki yangu Masau Bwire ndio msemaji wa klabu ya Ruvu Shooting. Usifananishe Ruvu Shooting na Mtibwa ya sasa. Tumekuja kiaina yake. Tumekuja kiaina yake. Ruvu Shooting ni wadogo kwangu, ni wadogo sana kiuwezo, tofauti na Mtibwa. Mtibwa hatujashuka, nimekuambia toka mwaka 1995 mpaka sasa, miaka takribani miaka 26, na timu ambayo imeweka historia pana nchini Tanzania, klabu ambayo haijashuka na imefanya maajabu makubwa, imechukua ubingwa kwa miaka miwili mfululizo 1999 na 2000.